Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Friday ya tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka 2025. Karibu ili niweze kuwapasha habari motomoto ambazo zimeweza kutoka ama zimeweza kutokea. Kuna shabiki yetu mmoja mwenye ameweza kuandika kwamba things falls apart, anaitwa Patricia Mugo, akirejelea mwanaume mwenye yuko hapa nyuma mwenye anaitwa Kimani Anthony Kimani Ichung'wah. As we speak, mahakama ya rufaa Court of Appeal imeweza kusema kwamba Kimani Ichung'wah is no longer a majority leader. He is supposed to be a minority leader, and the ODM should immediately take over as the majority leaders in parliament, whereby Junet Mohammed, the Suna East Member of Parliament, is supposed to take over as the majority leader, the seat that the notorious arrogant Anthony Kimani Ichung'wah was holding. The other notorious, arrogant, abusive person who is affected here is none other than the South Mugirango Member of Parliament, Mr. Sylvanus Osoro, the majority whip. His position, the Court of Appeal has confirmed that ODM Member of Parliament mwenye anaitwa Millicent ama Millie Odhiambo should take over as the majority whip, and Sylvanus Osoro should immediately take over as the minority whip. Currently, as we speak, Azimio is holding, or ODM is holding the minority whip and the minority leader. But now, siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka 2025, mahakama ya rufaa imeweza kusema Court of Appeal declines to stay High Court ruling regarding the majority coalition in the National Assembly and whether Moses Wetangula can continue to be the speaker and Ford Kenya leader. Court of Appeal reject Wetangula's bid to overturn ruling on Azimio majority status. So ladies and gentlemen, mnamo mwezi wa pili mwaka 2025 tarehe 12 hapo, mahakama ya High Court iliweza kutangaza kwamba muungano wa Azimio ndio unafaa kukua majority na Kenya Kwanza wakuwe minority, kwa sababu kuna kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani ya kusema kwamba Azimio ndio walikuwa na wabunge wengi, Kenya Kwanza walikuwa na wachache. Kusema ukweli, Azimio walikuwa na 173 MPs after election and the Kenya Kwanza were having 159 members of parliament, but William Ruto jinsi ambavyo anafanya mambo akawanunua wabunge wa Jubilee wakaingia ndani ya serikali. Sasa hiyo kesi imeweza kusema kwamba Azimio let them remain the majority and Kenya Kwanza let them take over as the minority. Who are affected here? Watu ambao wataenda kuathirika, number 1, Anthony Kimani Ichung'wah. Number 2, Sylvanus Osoro and William Ruto wataenda kuathirika zaidi. Watu ambao wataenda kusikia vibaya Ni William Ruto, Anthony Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro. Those people are going to gain is ODM and Raila Odinga. ODM led by Junet Mohamed should take over as the majority leader and Millie Odhiambo as the minority leader, yani as the majority whip. Watu wameweza kufurahia kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba sasa mtu mwenye anaitwa Anthony Kimani Ichung'wah anafaa kurudi sasa ashikilie wadhifa wake wa minority kwa sababu amekuwa akitumia cheo cha majority kuwatukana wengine kwenye bunge la kitaifa, kuwaharas wabunge wengine kwenye bunge la kitaifa, kupitisha miswada ambayo inapaswa, yani miswada ambayo inawafurahisha serikali. Anatumia ule wadhifa wake Kimani Ichung'wah na miswada ambayo inawakandamiza wananchi. Mfano, Kimani Ichung'wah ndiye aliweza kupitisha housing levy. The arrogant person. Kimani Ichung'wah alikuwa anawaambia wananchi kwamba whether you like it or not, tutaenda kupitisha finance bill 2024 2025 ile ambayo ilikuwa rejected na wananchi. Anthony Kimani Ichung'wah juzi, Margaret Nyakang'o, Auditor General, pamoja na Nancy ya Margaret Nyakang'o, Controller of Budget, pamoja na Nancy Gathungu, Auditor General, waliweza kutoa jinsi ambavyo serikali imeweza kutumia pesa vibaya. Number one, wakasema kwamba serikali ime withdraw 1.3 trillion, haijulikani mahala ambapo zimeenda. Nancy Gathungu akasema kwamba watoto ambao bado hawajaweza kuzaliwa na wale ambao hawajaweza kuhitimu kupata vitambulisho waliweza kupewa 33 million as Hustler Fund. Badala Kimani Ichung'wah aweze kutumia nafasi yake waweze kufuatilia hizo pesa jinsi ambavyo ziliweza kupotea, alitumia hiyo nafasi yake akamchongoa Auditor General, akamtusi Nancy Gathungu, akamtusi mtu mwenye anaitwa Margaret Nyakang'o. Vile vile Kimani Ichung'wah inasemekana kwamba tangia aweze kupewa huu wadhifa amemea pembe, hasikilizi mbunge, akipewa nafasi ni kutusu wabunge, kuwakandamiza wengine, aswa kutoka eneo lake la Mlima Kenya. Hawampendi, hawampendi kabisa, kwa sababu ya kutumia cheo chake kuweza kufanya nini? Kuwakandamiza wengine. The likes of Rigathi Gachagua aliweza kumtusi kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza akaua wengine, the man with a black heart. So as we speak, Raila Odinga has captured power in parliament, whether you like it or not. He is the majority. He is the one leading in various parliamentary committees. Unajua ubaya wa serikali kutokuwa majority leader, miswada mingi ya serikali haitakuwa inapita. Sasa William Ruto akitaka miswada mingi lazima aweze kumpembeleza Raila Odinga ndiposa waweze kupitisha miswada. And sometimes it is good ndiposa tuweze kuona finance bill ambayo itaenda kuwanyanyasa wananchi. ODM watapitisha vipi? Azimio watapitisha vipi? As we speak, if the parliament follows what the Court of Appeal has said, Junet Mohamed is the majority leader and Millie Odhiambo is the majority whip, whereby Osoro should be the minority whip and Kimani Ichung'wah should be the minority leader, kwa sababu kikawaida ule muungano ambao uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa ndio unapewa majority leader pamoja na majority whip.
Na wao ndio kusema katika bunge la kitaifa, wao ndio wanachukua zile parliamentary committees chair hizi kubwa kubwa kama vile finance, kama vile budget and appropriation committee. So kuna hii finance ambayo inashikiliwa na huyu mbunge wa Molo. It is going to be taken by ODM and Azimio. So jinsi ambavyo nimekuelezea, ule muungano ambao uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa ndio huwa kwa kawaida unachukua majority leader pamoja na minority, yani majority leader pamoja na majority whip, mahala ambapo Azimio sasa wamekwisha chukua kulingana na kitu ambacho kimetoka kwenye bunge, yani kutoka kwenye mahakama, kumaanisha kwamba Junet Mohamed is the majority leader and Millie Odhiambo is the majority whip, whereby ule muungano ambao uko na wabunge wachache katika bunge la kitaifa unachukua minority side. Sasa mahala ambapo Ichung'wah ataenda kukaa minority leader, Sylvanus Osoro ataenda kukaa minority whip. Nina imani nimekwisha elezea, umeelewa haya mambo. Je, uamuzi huo utafuatwa kweli? Watu ambao wameweza kupoteza hapa nimekuambia ni Kimani Ichung'wah. Haya, Sylvanus Osoro. Haya, William Ruto ameweza kupoteza. Mwingine ni Moses Masika Wetangula kwa sababu ameweza kukosa kutetea serikali. Mahakama imeweza kuamua kwamba Moses Masika Wetangula aliweza kuamua vibaya kwamba Kenya Kwanza ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Hivyo mtu mwenye anaitwa Moses Masika Wetangula should be arrested for court attempt, not court attempt, court contempt, not attempt, court contempt, yani kukiuka maamuzi ya mahakama. See you in the next video. God bless you.